Na nasema nikiwa nina ushahidi na uhakika, na katika hili siogopi, na nitaendelea kusema mpaka mwisho wa maisha yangu.
Hali ya udhalilishaji visiwani Zanzibar bado sio nzuri. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah anasema anasikitishwa na vitendo vinavyofanywa na baadhi ya wanaume ambao wamekosa sifa ya kuitwa baba na kupelekea mababa wote kutoaminika kwa wake zao. Hayo ameyasema katika maadhimisho ya siku ya ustawi wa jamii duniani, hafla ambayo imefanyika katika ukumbi wa Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni kisiwani Unguja. Hemed anasema suala la udhalilishaji limeshamiri visiwani Unguja na kusema kama hakujachukuliwa hatua thabiti za kupinga vitendo vya udhalilishaji na ubaradhuli, si hasha kusikia baadhi ya viongozi wa dini kuwa ni mashoga.
Na hili si la rais, hili ni la wananchi wote. Lazima tusimame pamoja kushinda vita hii. Hii ni vita. Tusipofanya hivyo, nilisema siku moja, sijui msikiti gani nilisema, ingawa kuna viongozi wengine kusimama kule msikitini wanasema, wanalalamika, wanasema bwana, mtasimama kila siku kwenye vibla hivyo vya msikiti. Tutasema na tutaendelea kusema kwa sababu na wao ni sehemu ya hayo. Hao wanaosema hayo na wao ni sehemu ya hayo. Tusipojikaza, itafika siku hao maimamu wanaotusalisha wote watakuwa mabaradhuli. Nakwambia kweli kabisa. Viongozi watakaotuongoza, tusipojikaza, hiyo miaka inayokuja hao watu watakuwa wameharibika wote. Kama alivyosema mkuu wa mkoa pale, lazima vijana hawa tuwalinde. Yaani sasa hivi mtoto wa kiume analindwa kuliko anavyolindwa mtoto wa kike. Ni hatari. Wazazi tuko wapi? Wazazi tuko wapi? Tuacheni haya ya kidunia, yataisha haya. Mwingine anasema, msiseme hilo bwana, mkisema hilo mtakosa fedha kwa wafadhili, msitupe hata shilingi. Hata shilingi msitupe. Tumeelewana? Ikiwa sharti lao ni hilo kwamba tunyamaze, tukubali hayo, hatukubali.
Aidha, makamu anasema baadhi ya vituo vya kulelea watoto yatima haviko salama, ambapo vinafanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato kupitia yatima, pamoja na kukemea tabia ya wanawake ambao wanajirekodi na kujirusha katika mitandao ya kijamii.
Ni mayatima wangapi Zanzibar hawana jamaa? Ni mayatima wangapi Zanzibar hawana jamaa? Sasa leo imefika pahala mayatima inakuwa kama mradi. Ustawi oye! Nasema haya yapo. Siku moja nilikwenda kutembelea eneo fulani, sitaki kulitaja pahala gani. Nikatembelea kituo cha mayatima. Niliyoelezwa hayakuniridhisha, nikasema bahati nzuri vijana wangu wa media wakawa wameirusha ile. Walipoona vile nilivyoongea, baadaye wakaleta salamu ofisini kwangu. Mheshimiwa bwana, hivi ikitoka si hatutapata msaada, tunaomba isitoke. Nikasema itoke vile vile. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake, baadhi ya watu wanatumia watoto mayatima kama mradi. Sio jambo jema, na huu si ustawi bora. Yatima ameelezwa katika Qurani anatakiwa alelewe vipi. Turudi katika kitabu kitukufu cha Qurani. Sasa hivi kuna utaratibu ule, watu wanajirekodi alafu wanarusha kwenye mitandao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa mjini huko hapa, na bahati njema Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa huko hapa, waite wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya wote. Haya mambo kwenye maeneo yote kwenye mikoa yetu wasimamie na wahakikishe wanachukua hatua za kisheria kwa wale wote watakaohusika na jambo hili.
Naye waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Riziki Pembe Juma anasema kesi za udhalilishaji bado zipo nyuma na kuwataka wote kushirikiana katika kuhakikisha vitendo hivyo vinaondoka hapa nchini.
Bado mheshimiwa, ile kasi ambayo tulitamani kuiona kidogo bado iko nyuma. Kwa tukiwa tunaadhimisha siku ya ustawi wa jamii, tungeomba sana basi zile kesi za udhalilishaji mheshimiwa ziende kwa spidi kama ile ambayo wewe ulikuwa kila siku unatuambia iende. Basi tunaliomba mheshimiwa, hili serikali tulisimamie ili kuona wahalifu hawa wanapata kile ambacho wanastahiki, lakini jamii ipate funzo la kuona vitendo hivi tunavikomesha kwa nguvu zetu zote.
Idrisa Kitwana Mustafa ni mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, akaamua kutoa kauli ya mkoa wake na kusema kuwa hayuko tayari kuwaona ombaomba katika mkoa wake.
Tumeanza kushughulika nao kimya kimya. Tumechukua hatua ya kwanza na mkuu wangu wa wilaya tukapeleka huko anakotoka, lakini naona kila siku zinavyokwenda matajiri wanaona huu ndio mtaji wa wao kupata pesa. Sasa leo siku ya ustawi, nadhani mheshimiwa ni sehemu yake ya kulisema hili, na uniridhie tu Mheshimiwa Makamo kwamba kama unavyotuelekeza siku zote katika kuchukua hatua, nimetangaza na unaweza ukasikia kwenye vyombo vya habari kwamba marufuku sasa wilaya, nimeshawaambia wote wilaya zote kuhakikisha wanadili na ombaomba. Mheshimiwa, juzi nilitaka kufanya jambo kidogo, na hapa ndo inapokuja haki za binadamu. Niliwahi kupenyezewa fununu kwamba kuna wengine wanajipetesha tu ile miguu waonekane walemavu. Nilikuwa nimechukua makwaju yangu mgongoni, nilisema nimetuma chawa wangu wanitafutie hao watu, na nimesema huyo wala simuinui kwa kwenda kumwambia kwamba bana naomba uinuke, na kwenda na tobwe langu nyuma namtandika makwaju nione asiinuke.
Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Abeda Rashid Abdallah anasema maadili bado yapo nyuma kwa kuwaona watoto bado wanatelekezwa na kunyanyaswa.
Sisi sote ni wazazi, lakini bado tunaona kuwepo kwa sayansi na teknolojia ni vitu muhimu, mitandao na mambo mengine, lakini maadili bado yanako nyuma katika jamii yetu. Watoto wanatelekezwa, ustawi wa jamii, maafisa wetu wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo hilo kuanzia muda wote tuna wiki hii tutaanza na kutoa huduma, na tuna mambo mengi wizara yetu tutafanya ili kusaidia wananchi na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na juhudi zako wewe Mheshimiwa kwa kuona umuhimu masuala ya ustawi wa jamii.
Akisoma risala katika mkutano huo, afisa ustawi wa jamii Omar Muhammad Ali amesema idara imejikita zaidi kutoa elimu katika maeneo mbalimbali kuhusiana na migogoro ya ndoa.
Idara ya Ustawi wa Jamii na Wazee ikishirikiana na maafisa ustawi wa jamii kutoka idara mbalimbali za serikali na taasisi nyingine zisizo za serikali Zanzibar na wanafunzi wa vyuo vikuu tulifanya shughuli mbalimbali kufikia kilele hichi. Shughuli hizo ni kama zifuatazo. Kwanza, kutoa elimu katika maeneo mbalimbali vijijini kwa lengo la kuelimisha jamii juu ya migogoro ya ndoa katika familia, kujikinga na vitendo vya udhalilishaji, utelekezwaji na utumikishwaji wa watoto. Pili, kufanya kongamano lililohudhuriwa na wadau mbalimbali ikiwemo maafisa ustawi wa jamii kutoka taasisi mbalimbali za serikali, wanafunzi wa vyuo, asasi za kiraia na wanajamii kwa ujumla.
Kauli mbiu katika mkutano huo ni kuheshimu utofauti kupitia hatua za pamoja. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kupitia video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.